Mwanamuziki wa Injili nchini Rose Muhando amefunguka kwa mara ya kwanza baada ya kusambaa na kuonekana kupitia video mbalimbali ya kwamba amekabidhiwa gari jipya. Rose Muhando amefunguka hayo leo jijini Dar es Salaam, ambapo mbali na mambo mengine pia Rose Muhando ameelezea juu ya mikakati yake katika mwaka 2022, huku itakumbukwa kwamba kuna wakati Rose Muhando alipitia changamoto mbalimbali ikiwemo za kimuziki na kimaisha. Rose Muhando ana kipi cha kueleza mashabiki zake na Watanzania kwa ujumla? Hiki hapa.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Kuhani Musa ambaye wiki iliyopita siku ya Krismasi tarehe 25 alinizawadia gari aina ya Prius, gari yenye thamani kubwa, gari nzuri, gari mpya kabisa, gari ya kisasa na inayoendana pia na hadhi yangu. Kama mwanamuziki mkubwa, hata ile gari nikipanda na mimi nitasema, yani hata najisikia vizuri. Lakini kwa nini nimeamua nishukuru? Kwa sababu sio kwamba sikuwahi kuwa na magari mengine, nimekuwa na magari mengine na vitu vingi vizuri sana. Lakini mtu anapokupa kitu, amini kwamba aliangalia pia ule uthamani wako. Na yeye akasema sikufikiria tu kwa namna ya kawaida, bali Mungu alinisemesha nilifanye jambo hili kwako Rose. Alinisemesha nilifanye jambo hili kwako Rose. Kwa hiyo ninalifanya jambo hili kwa sababu Mungu amesema nikupatie hii gari mpya ambayo itakusaidia na kukufaa kwenye huduma yako ya uimbaji. Kwa hiyo nimesimama hapa kumshukuru kwa niaba ya wachungaji wote walioko Tanzania na nje ya Tanzania. Naamini jambo hili pia litawakumbusha hata baba zetu wachungaji wengine kuona kwamba sisi pia kama waimbaji ni sehemu ya huduma ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Kama majira yanavyoongezeka na miaka inavyoongezeka, na sisi na mimi najitahidi sana kufikiria nini natakiwa kufanya. Lakini sio kufikiria tu, lakini ninategemea kufanya makonseti pia makubwa. Na sio tu makonseti kama makonseti, lakini nategemea kufanya huduma nyingine nje pia na uimbaji. Ukiacha kwamba mwimbaji, lakini pia nina huduma nyingine kadhaa ambazo Mungu amenipa kuzifanya, na hasa zinazoweza kugusa kanisa na kugusa jamii kwa ujumla. Nikisema jamii manake watu wa dini zote, watu wa kabila zote, watu wa namna zote. Kwa hiyo hilo nitaliongea muda sio mrefu, nitakuja hapa, nitawaita tena, nitawaambia nataka kufanya nini. Ukiachilia uimbaji ambao ninyi wenyewe mmezoea na watu wamezoea kwamba nikisema nataka kufanya concert, najua kwa nini nafanya concert. Hiyo ni tuseme nini, ni mojawapo ya vitu vilivyomo katika huduma yangu. Lakini hii project nyingine ambayo nitaka kuifanya, watu hawajawahi kuiona wala kusikia kama nitafanya hivyo. Lakini kwa sababu kila siku maono yanaongezeka, nataka kufanya kwa Mungu na kwa jamii inayonizunguka.